Za kumzaa mtoto bila ya mume, bali tu kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. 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 Tulia kwanza. Tunaambiwa kumbukeni waliposema malaika kumwambia Mariam, Mwenyezi Mungu anakupatia mtoto, utazaa mtoto na hujaingiliwa na mwanaume wote, lakini mtoto utazaa. Huyo mtoto anaitwa nani?
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Ehe. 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 Unasikia maneno haya? Jina lake ni Masihi. This is the original name of Jesus, Jesus Christ. Jina yake original aliyeitwa na mama yake mzazi, original ndio hiyo. Hii ingine ni watu wameweka. Ukisema kwa mfano katika lugha yenu mnamuita Yesu namna gani kinyumbani? Mnamuita aje?
Yesu.
Yesu. Hapa Kenya tunamuita Yesu Kiswahili, si ndio? Kizungu,
Jesus.
Kifaransa Jezi.
Jésus.
Unaona maneno haya? Wewe jina lako umeniambia unaitwa nani?
Gideon.
Gideon. Gideon, ukitoka hapa uende Amerika, jina lako itabadilika.
Hapana.
Ukienda Europe jina itabadilika.
Hapana.
Ukienda South Africa jina itabadilika.
Haiwezi.
Jina la mtu halibadiliki. Mimi naitwa Hassan Karioki. Nikitoka hapa niende US, jina langu litalimaini hivyo hivyo. Nikienda Europe hivyo hivyo. Nikienda nchi yoyote hivyo hivyo. Kwa hivyo jina original ambayo ni ya Yesu ndio alikuwa anaitwa Isa bin Mariam, Yesu mtoto wa Mariam. Maliza, endelea na maandiko kidogo.
Mwenye heshima
Kwanza sikia vile Korani na msifu. Nasikia vile na msifu sifa yake sasa. Ehe.
katika dunia na akhera,
Na katika wapi? Kumbe yeye ni huyo Yesu tunaambiwa ndani ya Korani ana heshima hapa duniani na kwa Mungu kule ana heshima kubwa. Maliza.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Yeye ni katika mstari wa mbele wa manabii ambao Mwenyezi Mungu ameleta duniani. Yeye ako katika mstari wa mbele kabisa. 49.
49.
Ehe.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na atamfanya. Ehe. Tunaambiwa Mungu atamfanya huyu Yesu awe ni nabii kwa wana wa Israeli. Haya maneno ambayo Korani inasema ni maneno ya kweli ama ni maneno ya urongo? 21:11 Mathayo. Nathibitisha kwa kitabu chako. Haya maneno Korani imesema huyu atafanywa mtume kwa wana wa Israeli ni urongo kweli? Ehe. 11
21:11 Mathayo.
inasemaje?
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti.
Makutano wakasema huyu ni yule nabii Yesu. Korani imesema yeye atakuwa nabii na Biblia inasema Yesu atakuwa nabii. Kipofu ambaye alifunguliwa macho na Yesu. Yesu alimponyesha kipofu, alichukua matope akampaka macho akapona. Kipofu anasemaje? Yohana 9:17
Yohana 9:17, 9:17 Yohana inasema, basi wakamwambia yule kipofu
inasemaje? Inasemaje? Huyu ni kipofu ambaye haoni. Ndio naona saa hii unaambiwa hapa duniani kuna watu wanaishi duniani lakini ni vipofu, haoni kabisa. Huyu kipofu aliponyeshwa na Yesu akaona, akaulizwa sasa, unaonaje habari ya huyu ambaye amekuponyesha hii maneno? Ehe.
mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake,
Ehe. Unasemaje habari ya Yesu wewe kipofu?
kwa vile alivyokufumbua macho?
Ehe. Akasemaje kipofu?
Akasema, ni nabii.
Huyu ni nani? Mpe maiki sasa. Unasikia maneno? Korani inasema Yesu ni
Nabii.
tena yeye ni mtoto mtakatifu, na Biblia inasema Yesu ni nabii.
Takatifu. Nabii.
Wewe unakubali Yesu ni nabii?
Yesu nakubali ni nabii.
Asante sana. Hiyo ni sifa ya Korani. Kwa hivyo Yesu ametukuzwa, Yesu ndani ya Korani. Watu wengi wanasemaga Waislamu hawajui Yesu. Sisi tunamjua Yesu mpaka wazazi wake. Wewe nikuulize, si uko hapo saa hii?
Ndio.
Si unasomaga hiyo kitabu? Kwa sababu nyinyi mnasomaga, si ndio? Mariamu si unamjua, si ndio alimzaa Yesu? Mama yake anaitwaje? Mama ya Mariamu anaitwaje?
Sikumbuki.
Baba yake anaitwaje Mariamu aliyemzaa Yesu?
Baba yake na Mariamu.
Baba yake Mariamu habari mzaa Yesu.
Kwani Mariamu aliyemzaa Yesu alikuwa na baba yake na mama yake? Baba yake na mama yake wanaitwaje?
Baba yake na Yesu ama na Maria?
Baba ya Mariam aliyemzaa Yesu.
Dawidi.
Eh? Hebu mpe huyo mkao katikati, naona anakusaidia. Ah, unakumbushana. Unajua baba ya Mariam aliyemzaa Yesu? Unajua?
Hapana,
Because if you want to know someone, you have to know the genealogy of that person. Lazima ujue. Mimi nikiniuliza, mimi naitwa Hassan Karioki wa Githenya, wa Kamau, wa Kimani. Eh? Ningeweza kutajia mababu yangu, mababu 10 wamefuatana. Maklani yetu naweza kutajia. Wewe unajua baba ya Mariam? Baba ya Mariam aliyemzaa Yesu?
upande wangu sijajua.
Hujui? Hebu mpatie huyu mwingine wako na rafiki yangu mwenye kofia. Modo.
Uka.
Mariam ule waciarire Jesu ri. Mariam ri. Nĩwe ithe etagwo atĩa?
Ithe wa Maria.
Na nyina na ithe metagwo atĩa?
Ndio.
Ũĩ, ĩyo ngero ũcio ũngĩ mũico. Unaona sasa nyinyi historia sisi ndio tunao. Baba ya Mariamu alikuwa anaitwa Mzee Imran. Mzee Imran ametajwa ndani ya Qur'an. Anaitwa Mzee Imran. Ndio alikuwa baba ya Mariam aliyemzaa Yesu. Mama yake anaitwa Hana binti Fakut. Ndio alikuwa mama ya Mariam. Sisi historia tuko naye. Kitabu yetu imebeba historia hivi yote. Ukitaka huyu kujua alikuwa nani, alikuwa nani, kwa sababu tumefundishwa na Nabii Muhammad. Aliyekuja nabii wa mwisho akatueleza maswali hayo. Muhammad aliulizwa, huyu Mariamu alikuwa nani? Huyu Mariamu alikuwa nani? Anaelezwa sasa na malaika, anaambiwa alikuwa hivi, baba yake alikuwa hivi, genealogy yake ilikuwa hivi. Hebu mpe mic. Hiyo swali umeridhika mpaka hapa? Hiyo ya kwanza.
Nimeridhika.
Una ya pili? Wewe usichoke, uliza kile kitu yote unataka, hata usiwe na wasiwasi.
Swali ya pili haiko mbali na yenye niliuliza ya kwanza.
Swali ya pili, Na ya kwanza,
Unajua sisi tunamwamini Yesu pia Mungu, lakini tunajua hatuwezi tukamwone Mungu bila muamini Yesu. Nyinyi Yesu na Muhammad kuna tofauti ama? Kwa sababu nasikianga Muhammad ndio Mungu.
Asante sana. Swali lako nimeshaifahamu. Ndugu yangu anauliza, yeye anajua kwao vile wanaamini ni kwamba hawezi muona Mungu mpaka apitie kwa Yesu. Je, nyinyi Muhammad na Yesu kuna tofauti ama hakuna? Kwanza sisi tunaamini wao wote ni manabii. Na katika watu duniani ambao hawabagui manabii ni sisi Waislamu, hatubagui manabii. Nyinyi mnaamini manabii, mkifika kwa Muhammad mnamweka kando. Sisi tunaamini kuanzia Adam kufikia mpaka kwa Muhammad, kupitia kwa Yesu, wote hakuna tunabagua, tunajua wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Na sisi kwanza, si tukitaka kumuomba Mungu si lazima tupitie kwa Muhammad ndio tumuombe Mungu, tunamuombaga Mungu direct. Muislamu wote akitaka kuomba Mungu ameambiwa amuombe Mungu direct. Si ati nipitie kwa Muhammad, ni Muhammad niombee, ndio nipate riziki, nipate nini? Muhammad tunajua ni mtume wetu, amekuja kutufundisha dini. Lakini hakuna Muislamu ambaye anaabudu Muhammad, kwa sababu nyinyi kuna makosa imefanyika. Imefikia kiwango ya kwamba sasa, hebu mpe mic. Kuna watu wanamwabudu Yesu.
Tunamwabudu Yesu.
Unamwabudu Yesu.
Yes.
Si unaona sasa? Sasa mmefika kiwango mmewacha ule Mungu wa kweli aliyemleta Yesu duniani. Baada ya kumwabudu huo Mungu, sasa mnamwabudu nabii wake ambaye alimtuma duniani. Unaona makosa bali iko ndugu yangu. Hebu msikize Yesu vile anasema kuhusu kumwabudu. 15:7 Mathayo. Sikiza vile Yesu anasema.
15:7. 15:7 Mathayo inasema,
Inasemaje?
Anzia 7.
Enyi wanafiki,
Kwanza angalia, Yesu ametaja kwanza neno ile Yesu ameanza naye. Amesema hawa watu ukiwaona ujue ni wanafiki. Endelea.
ni vyema alivyotabiria Isaya
Kumbe haya maneno ilikuwa imesemwa zamani na nabii Isaya. Ehe.
kwa habari zenu akisema, watu
Anasemaje? Hawa watu.
hawa huniheshimu kwa midomo,
Ehe. Kwanza anasema nyinyi mnamheshimu Yesu tu kwa midomo, lakini roho zenu ziko mbali.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
Ehe. Eh. Mpe maiki. Wewe unaabudu Yesu kweli?
Mimi namwabudu Yesu.
Yes. Ndio hapo ni sawa. Na Yesu mwenyewe amesema unamwabudu, unamwabudu. Sema tuongea. Mpatie hapo asome.
Hapo
Nataka uone kabisa. Unajua kusoma?
najua kusoma
Hebu letewa hapo karibu, hebu soma mwenyewe. Hebu soma hapo. Soma 7 mpaka 8 hapo. Akifundisha mfundisho wa kibinadamu. Anzia 7.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiria Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure,
Ehe. Akisemaje? Ehe. Wanafanyaje? Ehe. Wamefanyaje? Ehe. Eh. Maliza.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ehe. Ehe. Hebu mpe mic. Unasemaje hapo? Yesu anasema mnamwabudu
bure. Wale anasema kuna wale wanamuongelelea lakini mioyo yao hawamwamini.
wanamwamini.
Hao ndio wanasemekana wanamwabudu bure.
Wewe unamwamini, ngoja kidogo, unamwamini Yesu 100%.
Mimi namwamini 100%.
Akisema kitu utakubali, utakataa. Akisema kitu Yesu utakubali, utakataa.
Nitakubali, siwezi kataa.
Na ukikataa
Hiyo inaonekana mimi namwabudu bure.
unamwabudu bure. Hebu tuone kama sasa unamwabudu bure ama ni kweli. 22:9 kitabu cha Ufunuo.
22:9 Ufunuo 22:8.
Nafikiri ni kuanzia 8. Ehe.
Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Hebu nipe karatasi hapo wewe. Nani Hassan? Una karatasi hapo ama huna eh? Haya, kijana mmoja anichukulie karatasi pale. Mhm. Ehe, ongea.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona
We nani sikiza vile maneno maandiko eh? Haya.
nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe. Ehe.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ehe. Ehe. Usifanye maneno hayo.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na ya wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki Biblia,
Ndiyo. Na ya wale. Ehe. Kitabu gani hicho? Hebu mpe maiki. Unashika maneno ya kitabu hiyo? Unayafuata vizuri?
Ndio.
Umekamilika vizuri? Haya, mpe amalize.
Sijakamilika vizuri
Haya, sawa tu tumalize, alafu tumalize. Ehe.
na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu,
Wafanyaje? Hebu niangalie hapa, na wale washikao maneno ya Biblia, msujudieni Mungu. Je, wanafanya hivyo?
bana.
Kwa hivyo wanaabudu Yesu bu? Ngoja kidogo baba. Nidhamu kidogo tu. Utapewa tu maiki, usiwe na haraka, unakuja tu ukiingia kwa nyumba ya mtu unapiga hodi, unakaribishwa nini? Hivyo tu. Una time, hakuna shida. Sasa hivi kuna time utakuja hivi, utakuja. Sasa jamaa, umeona maneno haya? Unaambiwa mwenye kushika maneno ya kitabu hiyo afanyaje?
Sujudu
Kuna neno imetajwa hapo. Rudia hiyo neno, neno hiyo moja tu.
msujudie Mungu.
Mpe maiki. Umsujudie nani?
Mungu,
Kusujudu ni kufanya nini? Kusujudu ni kufanya nini?
kupiga magoti.
Kupiga magoti. Hebu tuulize Biblia, je, kusujudu ni kupiga magoti? Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 7:3.
Ehe.
7:3 inasema,
Ehe.
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
Ndiyo. Hapo ni wana wa Israeli wote, hakuna ambaye amebakia nyumbani. Ehe.
Utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu
Ndiyo. Wakaangalia wana wa Israeli wakasujudu hata mpe maiki.
kifulifuli hata nchi sakafuni.
Mpe maiki. Inchi ni wapi? Inchi ni wapi? Inchi. Inchi ni wapi? Inchi.
Nchi.
Inchi.
Nchi sini kama
Aha. Wakasujudu kifulifuli hata inchi wapi? Sakafuni. Sakafu inawekwa wapi? Sakafu inawekwa wapi?
Lo.
Kama hii sakafu tu. Ni mkeka. Sakafu ni mkeka. Inawekwa wapi?
Chini.
Chini, ambaye ni kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini.
Tangu uzaliwe wewe umeshaisujudu.
Hapana.
Kwa hivyo wewe unampinga nani? Unampinga nani? Kakangu. Kwa hivyo wewe unampinga nani?
Nyingi
Unampinga. Yesu anasema hivi, wewe unaenda kombo. Akisema yes unasema no. Akisema no unasema yes. Sasa sisi Waislamu tunasujudu mpaka wapi? Waislamu wanasujudu mpaka wapi?
mpaka chini.
Kwa hivyo sisi tunamfuata nani?
Yesu
Yesu. Muhammad alipokuja, nabii mwenzake alikuwa na sujudu, naye Muhammad akafanyaje?
ka sujudu
Na sisi wafuasi wa Muhammad tukamfuata Yesu na Muhammad tukafanyaje?
na sujudu.
Lakini wewe unapiga na nini? Wewe unapiga nini? Ndio hiyo mafundisho. Ndio hiyo. Hebu mpe wa pili, mpe wa pili huyu.
Na mimi nauliza
Ngoja kidogo. Hapo umeelewa hapo hiyo kitu tumesema?
ni sawa
Tumesema Yesu amesemaje?
kama
Huwa anafanyaje?
unapiga
Wewe umeshai kutoka zaliwa umeshai sujudu.
bado
Kwa nini? Kwa hivyo unampinga mwalimu. Na ukimpinga mwalimu ni jikoni. Tunajua hivyo? Haya, uko na swali na wewe?
niko na.
Lakini wewe ulikuwa umeuliza ya kwanza, wewe huyu jamaa aulize huyu. Huyu jamaa kwetu huyu aulize.
Habari yako mwalimu?
Na uambie watu majina yako, watu wa
Mimi naitwa Agripa Muteti.
Agripa Muteti. Karibu sana Agripa katika mkutano.
Haya,
You are most welcome. Ask any question you want.
nataka kusaidia rafiki yangu Mkristo kama mimi.
Unataka kumsaidia? Msaidie.
Haya, namsaidia na maandiko, si ati ni maneno ya porojo, si tujaambiwa hivyo.
Haina shida.
Swali ya kwanza ulimwambia kwa nini wanaomba Yesu Kristo? Wacha tusome andiko,
Ngoja kidogo kabla hujaenda hapo, ni utasoma tu. Na wewe unamuomba Yesu Kristo, unamwabudu, unamwabudu.
si ndio?
Haya, sasa tuendelee. Nilikuwa nataka kujua tu hapo, hapo tuendelee.
Nipe Yohana 14 anzia mstari wa 6.
Anzia 6.
14:6 Yohana.
Mimi ndimi njia, uzima na kweli. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Twende kazi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha. Uzima na mtu aende ila ampe maiki.
Swali langu ni hili, wewe unaamini hivyo?
Mimi naamini hivi, mpe maiki 15:24 Mathayo. Naamini hivyo.
15:24 Mathayo. Mathayo
Na 5:24.
15:24 nasema, akajibu akasema,
Ndiyo. Huyo ni Yesu, direct from Jesus, eh? Na Yesu hakutumwa kwa kondoo wa nyumba ya maiki.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Safi.
Taratibu kwanza. Taratibu kwanza.
Kwa kweli
Wewe ni Mwisraeli?
nakujibu na maandiko, nakujibu.
Haya, nijibu.
Nipe 28 Mathayo 19.
Haya, soma.
28:19 Mathayo inasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Mataifa yote kuwa nini?
Wanakuwa wanafunzi wa Yesu.
Kuwa wanafunzi wa nani? Endelea na andiko.
Aha.
Aha. Aha.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Aha. Na Roho Mtakatifu. Ambe maiki.
Swali liko hapa, wewe unabatiza kwa nini?
Aha. Mimi sibatizi kwa sababu Yesu hakubatiza. 4:2 Yohana.
4:2 Yohana 4:2 inasema, lakini Yesu
Eh. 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 Hakufanyaje?
mwenyewe hakubatiza.
Aha. Mpe maiki. Yesu hakugoja kidogo. Yesu hakufanyaje? Na mimi Kariuki sifanyaje?
Hakubatiza. Yesu alibatizwa.
Ah, ngoja kidogo. Yesu hakufanyaje?
Wewe umebatizwa?
Hatuongei mambo ya kubatizwa kwa tumalize kwanza hii ya kubatiza.
Wewe umebatizwa?
Ngoja kidogo, tunakuja kwa kubatizwa.
Wewe umebatizwa? Yesu hakubatiza.
Tunaenda swali moja moja, tunamaliza moja.
Twende. Ehe.
Yeye umeniuliza wewe unabatiza, wewe umebatizwa, nikamwambia hapana. Mimi na Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Kwa hivyo mimi namfuata Yesu kwa sababu Yesu hakufanyaje?
Lakini Yesu alibatizwa.
Oh, alibatizwa eh? Asante sana. Alibatizwa na nani?
Yohana Mtakatifu.
Wapi?
Andiko
Ah, toa andiko. Hapa niimbe nikupe, niimbe nikupe, ndio hiyo. Inaitwa kukurukakara. Kama huna uwezi hiyo, hey, omba usaidizi. Nini brother? Maiki imekuwa moto ama ni nini? Ah, leteni chupa ya maji tuoshe maiki. Wewe mwenyewe umeitisha maiki haraka haraka, lete. Maiki saa zingine inakuwa moto bro.
unajua, usichanganye watu my bro.
Eh. Ah, unajua mimi ngoja kidogo.
Tumesoma Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19.
Kweli kabisa.
Yesu akawaambia,
Endeni mataifa yote.
mkibatiza,
Haya mataifa ni mataifa gani?
kwani mataifa ni magani?
Mataifa huna habari? Fungua Biblia nyuma. Chukua hiyo mapu ya hapo nyuma. Mataifa ya wana wa Israeli. Eh. Uniambie ni mataifa mangapi?
Nchi takatifu na mataifa wa Israeli:
Eh. Eh. Hebu yataje? Imeandikwa kwa majina.
Gileadi, Bashani, Dani, Wahiti, Asheri, Zebuloni, Naftali,
Eh. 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 Kenya iko hapo.
Isakari.
Wewe Kenya iko hapo.
Hakuna.
Wewe Kenya hakuna.
Hakuna.
Sasa wewe unaingia kwa boti ambaye wewe utazama kwa mto.
Unajua, wacha ujanja, twende polepole.
Sasa unaona sasa shida.
Mwalimu na kuheshimu, mwalimu na kuheshimu,
Unaniwekea maneno kwa mdomo yangu. Atatumia ujanja. Ujanja gani? Nasoma maandiko.
mwalimu na kuheshimu, tufuate maandiko tu, usiongeze wala usipunguze tafadhali.
Haya.
Twende polepole. Tulikuwa Mathayo 28:19, hoja yangu iko hapo.
Ndio mimi nakuuliza, haya mataifa ni mataifa gani?
Sasa Yesu yeye kasema, enendeni ulimwengu wote mkahubiri, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana.
Ehe. Ulimwengu ulikuwa ulimwengu sina shida, sina shida.
Sasa utapinga maandiko ya Yesu Kristo na unasoma Biblia.
Sina shida. Ulimwengu ulikuwa unazungumziwa na Yesu ni ulimwengu gani?
Sasa unapinga Biblia na unaisoma.
Oh, mpe huyo.
Hebu nipe Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Haya, msomee yake mpaka aridhike kabisa. Mimi nataka aridhike kabisa.
Mathayo 17. Nianze moja.
Haya.
Inasema
Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza kidogo nichukue pia maswali mengine. Hebu Waislamu wainue mikono. Asante sana. Hebu Wakristo walioko hapa wainue mkono. Kuna Mkristo hapo na swali? Kuna swali? Mimi naona uko na swali. Karibu. Karibu katika kiwanja. Karibu tu, nenda ukae. Nenda ukae. Karibu tu. Nenda ukae pale. Na dada yako amekuja pia. Naona pia dada naona ana swali. Ah, mambo ni mazuri. Mpaka dada amekuja. Ah, inaonekana leo mambo ni mazuri leo.
Patiana kiti. We, patiane kiti huko.
Na viti Waislamu mpeane viti. Ikijaa angelipa weka hapo tu, tunakuja. Nani mwingine ako na swali hapo nataka kuuliza swali? Iko? Na mtu ako na swali? Hakuna mtu yuko na swali? Ah, mimi nitawauliza. Ngoja kwanza. Kwanza nimalizane na wale wako. Nimeona kuna mgeni ameingia, dada yangu. Hebu basi salimie dada yangu kwanza.
Habari zenu?
Dada, mzuri sana dada. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu kama Adam, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Daudi, Suleimani, Yesu na Muhammad.
Mhm, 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 mhm.
Na wewe, na mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo, nimeokoka.
Nakiri Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu.
Kabisa.
Kwa majina ni Tabi Munyiva, nimeokoka kabisa.
Ehe. Asante sana. Karibu sana katika mkutano. Sijui leo umetuletea habari gani, umeona swali gani ungetaka kuuliza?
Asante. Kwanza niwashukuru kabisa kwa kuona ni vizuri kuleta tu mkutano mahali hapa.
Eh. Ehe.
Cha muhimu na cha maana kabisa ni kusema
Ehe.
tuendeleze injili ya Yesu,
Ehe.
tusipinge ama tukikuja hapa tunajua yes, tunakubali ni dini mbili, religion zisituzuie kwenda mbinguni.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tuheshimiane, uheshimu religion yangu na mimi niheshimu yako, na mwisho kabisa tuelekeze watu kwenda mbinguni,
Ehe. Asante sana. Asante,
tusipinge ama kutafuta wafuasi.
asante sana.
Karibu.
Hapa hatutafuti wafuasi, hapa tunaongea maneno ya Mungu. Yale hatujui tunafundishana.
Ni kweli,
Kama una kitu mzuri unataka kunifundisha, unanifundisha na kusikiza, na mimi kama nina kitu mzuri nataka kufundisha na kufundisha, unanisikiza, si ndio? Si ni kweli?
ni kweli.
Na lazima tujue maneno ya Mungu kwa sababu Mungu ametoa idhini katika Korani na katika Biblia. Njooni tusemezane, asema Bwana. Ama sivyo hiyo Biblia imesema?
Nimesema
Hata kama dhambi zenu ni nyeusi itakuwa nyeupe kama theluji. Ni kweli? Korani inasema hivyo hivyo hivyo, ita watu mkae chini kujadili maneno yangu. Sasa ile tukumekaa hapa, malaika wako hapa wamejaa, wanatusikia kwa sababu tunaongea maneno ya nani?
ni kweli. Ya Mungu.
Hapa hatuongei siasa, hapa kuna siasa. Hatuongei hapa, hatuongei Ruto, hatuongei Baba, hatuongei Mudavadi, hatuongei Kalonzo.
Siasa zisio
Hapa tunaongea maneno ya nani?
ya Mungu.
Kwa sababu yule hapo juu ndio ameshikilia uhai wetu, mimi na wewe.
Ni kweli.
Ile pumzi tunatumia, tukiambiwa kila mwisho wa mwezi mtu aye akilipa pumzi, pumzi peke yake, Mungu aseme kila mtu tamwandikia bili ya ile hewa yangu navuta.
Ni kweli.
Utakuta kuna wale, kuna watu wanajua kungorota sana, hata akilala usiku, hata hiyo bili inakuwa 1 billion, atakufa. Lakini Mungu ametupatia free of charge, hewa free of charge, tena safi. Tunajaribu kuweka pollution, lakini Mwenyezi Mungu anaisafisha inakuwa safi. Kwa hivyo huo ndio Mungu tunamwabudu. Na sisi si hata hatumjui Yesu. Kaka, dada yangu, sisi tunamjua Yesu sana na tunamheshimu sana na tunasema yeye alikuwa Muislamu kama sisi, na niko na ushahidi ya kusema Yesu alikuwa Muislamu kama mimi. Unaonaje? Mimi nasema Yesu alikuwa Muislamu, na wewe unasema Yesu alikuwa nani?
Yesu katika mafundisho ambayo nimesoma katika kanisa, namjua Yesu ni mwana wa Mungu.
Sawa, alikuwa dini gani yeye?
Aliposhuka duniani alikuja kama Jew,
Kama
kama Myahudi.
Jew. Alikuja kutoka juu akakuja akawa Myahudi.
Yeah. Alikuwa Myahudi Yesu.
Alikuwa dini yake alikuwa gani?
Myahudi.
Kwa sababu manabii walikuwa na dini. Manabii wote walikuwa na dini kuanzia Adam. Hakuna nabii hakuwa na dini.
Yesu alikuwa Myahudi.
Alikuwa Myahudi, hakuwa na dini.
Kabila lake ni Myahudi.
Hebu tumwangalie kidogo katika mavitabu. Unaonaje tumwangalie dakika mbili katika vitabu? Tumwangalie kidogo.
Ni sawa tu.
Luka 4:16. Wacha niende huko, niende hiyo ambayo iko straight forward.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Akafanyaje? Kama patia maiki. Desturi ya Yesu kila siku ya Sabato. Unajua siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya ibada kwa Israeli. Tunaambiwa kila siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi
Sinagogi. Mimi sijui, mimi ni Mkikuyu hapa, ni mtu wa kula githeri hapa na kahurura hapa, mimi sijui mambo maneno haya. Hapa maneno yametoka huko Middle East. Wanajua sinagogi ni nini?
ilikuwa tu kama kanisa, mahali pa kuabudu.
Okay. Biblia imeandikwa na Waislamu wa Kristo.
Biblia imeandikwa by people who are inspired by the Holy Spirit, led by God.
Asante sana. Kwa hivyo Biblia imeandikwa na watu ambao walikuwa na roho wa Mungu ndani yao, si ndio? Lakini sio Waislamu wameandika. Waislamu hatuandiki Biblia, sisi yetu ni Korani.
Si yenyu Biblia.
Yesu ni Biblia.
Sasa waandishi wa Biblia kuna maneno wameweka ndani ya Biblia. Kama neno ni ngumu inakushinda, yeye imekushinda mimi, imenishinda mimi, sijui sinagogi ni nini, na wewe pia hujui maana yake. Lakini waandishi ambao ni wazee 70 walienda kule London 1952 wakatranslate the first Bible from King James Version to Swahili version. Waliandika maneno haya. Hebu mpatie Biblia asome mwenyewe. Neno la nne kutoka juu.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Ni mimi nimesema. Ni mimi nimesema.
Hujasema ni Biblia, lakini
Usiweke lakini, Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ukipunguza unapata mapigo. Sababu wale wazee wewe umesema ya kwamba walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
wa Mungu
Roho wa Mungu anaweza kosea.
hawezi kosea.
Kwa hivyo wazee walitafsiri ile Biblia wakasema ukiona neno synagogue in the Bible ujue ni nini? Ukiona the word synagogue in the Bible ujue ni nini? Usikatae ukweli.
Msikiti wa Wayahudi.
Afadhali muogope Mungu, usikatae ukweli. Ukweli wacha usemwe.
Haya, ukweli.
Wewe kidogo tumalize. Ukiona neno synagogue katika Biblia unajua ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja kaenda wapi?
Msikitini.
Kama Yesu alienda msikitini, hebu mpatie dini. Hapana, okay. Kama Yesu aliingia msikitini, wewe mpe dini wewe mwenyewe. Mimi sitaki kumpa. Utasema mimi na I'm favoring. I'm not favoring anything. Wewe mwenyewe mpatie dini. Huyo Yesu alienda msikitini. Mpe dini.
Wacha nifuate yenu yenye mnataka. Basi ni Muislamu.
Si hata niambie kwa ati nini? Unataka wewe umpe dini kulingana na maandiko. Wewe nani? Ngoja kidogo nakuja kwako. Kama unataka kutetea hiyo hoja nakuja kwako. Na mimi najua itakulemea baada ya dakika kidogo tutakulemea. Kidogo tutakulemea. Hiyo ni moja. Ushahidi unaambiwa uwe na ushahidi mara ngapi? Ushahidi wa watu wangapi?
Watatu.
Ushahidi wa kwanza ukubaliki. Huo ni wa kwanza, nimeweka kando. Sawa? Mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Nimevaa nini?
Kanzu.
3:11 Luka.
3:11 Luka inasema, mwenye kanzu mbili
Toa kwanza kabisa aone kabisa. Sitaki usome kama haoni.
akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Mpe mic. Biblia inasema mwenye kanzu mbili ampatie asiye na nini?
Ina maana mavazi.
Mavazi. Gani hiyo?
Kanzu.
Imetajwa kwa sababu hapa mavazi ni mingi. Huyu amevaa nini? Hii ni nini? Hii ni suruali gani? Hii ni jeans. Huyu amevaa suti. Huyu amevaa suti. Wale kule barabarani wamevaa suti. Kwa hivyo mavazi iko specific names na kazi yake maalum.
Kanzu ni vazi la juu.
Kanzu ni vazi la juu. Hiyo kanzu, hebu tuangalie hiyo kanzu kama ni vazi aina gani. 16 hii ni Walawi. Tuelewe hiyo kanzu kwanza.
16:4 Mambo ya Walawi 16:4 inasema, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Inasemaje? Ataivaa. Huo ni wakati ya Musa. Kumbe hata wakati ya Musa kanzu imo. Kanzu inavaliwa mpaka wakati ya Musa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Atakuwa na zile suruali, ndio hii suruali. Suruali ya kitani ndio hii suruali.
atafunga ule mshipi wa kitani,
Mshipi iko hapa, siwezi toa suruali, unajua watoto wako hawajalala. Yes, mshipi ndio huu hapa.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Kofia ya kitani ndio hii kofia iko na umwe zangu huyu Hassan huyu ndio amevaa hiyo kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mavazi matakatifu. Kumbe kanzu, suruali ya kitani, mshipi na kofia ni mavazi.
Matakatifu.
Kwa hivyo mimi leo nimevaa mavazi kulingana na kitabu gani?
Matakatifu. Okay, ni
Kulingana na kitabu gani? Ni mimi nimesema.
Biblia. Biblia imesema.
Usinionee kakangu. Usinionee kabisa. Hiyo ni ushahidi wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Natoa ya mwisho, ushahidi wa mwisho. Sawa. Wale viongozi wa Waislamu wanaitwa wale unasikiaga wa viongozi wa Kiislamu.
Tunawahitaji? Kuna shehe, kuna kadhi. Tunasikiaga chief kadhi wa Kenya.
Wa Kenya.
Chief kadhi, si ndio? Na kuna mashehe. Si ni kweli? Yaani shehe ama ndio anaitwa kwa kizungu shehe. Sasa namuuliza Yesu, je, wewe Yesu ulikuwa unajua kuna watu wanaitwa mashehe? 5:25 Mathayo. Namuuliza Yesu.
5:25 Mathayo.
Yesu ulikuwa unajua kuna watu aina hiyo?
Patana na mshtaki wako upesi,
Yesu anasema mkikosana na mtu fanyaje?
patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari.
Asije na kadhi. Mpe. Yesu anasema mkikosana na mtu mpelekane wapi?
Kwa kazi.
Kadhi ni mtu wa dini gani?
Wa Kiislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Alikuwa Muislamu.
Na wewe unangojea nini?
Kwanza nimeanza kwa kusema Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Haya. Asante sana. Okay, asante sana. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Sawa. Hiyo naimaliza na sekunde na dakika moja peke yake. Saa hii tunaongea, saa hii Yesu yuko wapi? Saa hii ako wapi?
Yesu ako juu mbinguni, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu
Akiwa kama nani?
akiwa kama mwana wa Mungu.
Asante sana. Jamani nyote mmesikia? Si mmesikia vile amesema? Dadangu, mseme nimemuonea. Amesema Yesu ako mbinguni, amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa na mimi nauliza Biblia kwa sababu mimi sitaki kutoa maneno yangu isemekane mimi nimesema urongo ama nimesema kweli. 7:55 Matendo ya Mitume.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu,
Hebu kwanza mpe mic. Roho Mtakatifu na anasemaga urongo?
Hasemi uongo.
Asemi urongo kabisa. Miaka yote tangu aumbwe hajaisema urongo. Maliza sasa andiko.
lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Kumbe Yesu mbinguni amekaa katika upande wa kuume wa Mungu. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Akasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Mwana wa nani?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Amefanyaje? Mpe maiki. Kumbe Yesu akiwa kule mbinguni amesimama upande wa kuume wa Mungu kama mwana wa
Wa Adamu, lakini Yesu ni Mungu
Ngoja kidogo. Haya maneno imeandikwa ni ya kweli ya urongo?
ya kweli, lakini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngoja kidogo.
Tabaki
Wewe yako sawa, yako wewe sema, nataka tufuate kitabu. Nataka hao watu wako wafuate kitabu. Tunaambia Yesu akiwa mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa.
Adamu.
Sasa hao watu wakatae ama wakubali? Hao watu wakubali wakatae?
Okay.
Hawakubali wakatae, tuelewane. Wakubali hao watu wakatae.
Kuna kocha,
Wakikataa umempiga Biblia automatically 100%. If you say no, then where you are contradicting the Bible 100%.
John 3:16 inasema
John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali apate uzima wa milele.
akamtoa mwanawe pekee, bali awe na uzima wa milele.
Lete swali.
Ni mwana wa Mungu.
hakuna jina hapo Yesu.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Sisi wote wa kweli, maana Biblia yasema
Wewe ni mkweli kuliko kama Yesu? Wewe unaweza kuwa mkweli kama Yesu?
kweli, namwamini
Kumwamini sio hoja, unaweza kuwa mkweli kama yeye.
kama yeye.
Kama yeye, namuuliza yeye, Yesu wewe ni mwana wa Mungu, 26:62 Mathayo. Ngoja nimuulize Yesu direct question. Sababu tunaona ile ya kwanza, andiko la kwanza limesema Yesu ako mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa Adamu. Hiyo ni andiko la kwanza, iliandikwa miaka iliyopita na kalamu imekauka. Namuuliza sasa Yesu direct. Sikia, Yesu aliulizwa hiyo swali. Hiyo swali unayosema wewe, Yesu aliulizwa wakati huo. Haya.
22:10
26:62.
26
Matthew.
inasema, Kisha kuhani mkuu
Inasemaje? Huyu ni kuhani mkuu wa kuhani walikuwa wana wa Israeli,
akasimama akamwambia,
Anamuuliza Yesu swali, Kwani wewe Yesu wewe hata uongeaji?
hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa watu wanataka kujua wewe ni nani?
Lakini Yesu akanyamaza.
Akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Tena naapishwa kwa Mungu aliye hai, aseme nini?
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema.
Mpe maiki. Yesu ameulizwaje?
Ameulizwa akiri kama yeye ndio Yesu.
Akamwambiaje ule kuhani mkuu?
Amesema kuwa yeye ndiye Yesu.
Amesema wewe ndio.
Umesema.
Nani amesema?
Ina maana
Haya, hata andiko hatujamaliza. Bado andiko hatujamaliza. Ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu. Akamwambia yule kuhani mkuu, wewe ndio umesema. Sawa? Kwa hivyo aliyesema ni nani? Aliyesema nani?
Ina maana hamuelewi.
Hatuelewi. Mpe tuendelee tuone kama tunaelewa.
Yesu akamwambia,
Yesu sasa Yesu anazungumza sasa.
wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa
Umesema? Angalia, tangu sasa
mtamuona mwana wa Adamu.
Mpe tangu mtamuona mwana wa nani huyo?
Sasa Adamu. Yesu.
Amesema kweli rongo?
Sema kweli.
Kabisa, eh? Uamini ukatae. Uamini ukatae.
Itabaki.
Dadangu, mambo ndio hivyo, inaendaga hivyo.
Patiana.
Mambo inaendaga hivyo kwa dadangu. Dadangu inaendaga hivyo. Eh? Si ndio kaka dadangu? Haya, una swali lingine? Una swali? Haya, Mwalimu Salim. Nafikiri nimejibu maswali 4 5. Wacha naye mwalimu amalizie. Kesho tutaonana tu. Na kesho usikose kuja. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.